Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, wala hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye peke yake. Naitwa Happiness Isengi na kuletea neno la wiki, neno ambalo naamini litatujenga, kutupa nguvu na maarifa, kuenenda katika wiki hii kwa ushindi na sawasawa na mapenzi ya Mungu. Basi kabla hatujaendelea sana, wacha tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii nzuri ya kusoma maandiko na kusikia neno lako. Neno lako ni taa na mwangaza wa njia zetu. Na imani huja kwa kusikia kunakotokana na neno la Mungu. Basi neno lako hili lituangazie njia zetu wiki hii nzima. Neno lako hili litujengee imani ya kuenenda katika mapenzi yako, ya kushinda katika wiki hii yote kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba. Amen. Amen. Basi tutaangalia maandiko kutoka Isaya 61 mstari wa 3, na kichwa cha somo ni furaha ya Bwana. Huu ni mfululizo wa neno ambalo nilikwisha share mwezi wa 7. Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu bado anatutaka tujifunze juu ya furaha yake na siri ambayo iko katika furaha. Kama haukusikiliza hili somo mwezi ule wa 7, yamkini itabidi uangalie kwenye hii video ambayo nitaweka link hapa. Nilielezea kwa kirefu sana furaha ni nini, furaha ya kweli kwa maana ya joy na furaha ambayo ni temporary kwa maana ya happiness kwa English ya kwa hiyo tutaendelea leo, tutaendelea na tutasoma maandiko kutoka Isaya 61 mstari wa 3, na maandiko yanasema, kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. This is life. This is life. Somo lililopita tuliangalia kwa kirefu sana, ndio maana nitakusihi urudi ukaangalie hili somo ambalo linasema kwamba tiba isiyokuwa na madhara, na tulijikita kwenye Mithali 17 kusema neno ambalo linasema kwamba moyo uliochangamka ni dawa njema, lakini roho iliyopondeka, moyo wa huzuni ni unapondaponda mifupa, unapondaponda mifupa. Na tukaeleza kwa kina kwamba yamkini vitu vingi, shida nyingi, changamoto nyingi tunazopitia za mifupa, lakini na depression, msongo, anxiety, chanzo chake kikubwa ni mioyo ya huzuni, mioyo iliyoshuka ambayo haina furaha. Na tukasema kwamba furaha ni tiba ya hivyo vyote, na tukafanya hayo maombi. Sasa leo ni mwendelezo. Maandiko yanazidi kufafanua, Mungu anazidi kusema na sisi ya jinsi ambavyo moyo usiokuwa na furaha unavoleta shida, unavokuwa chanzo cha matatizo mengi, lakini namna ambavyo tunaweza kunufaika na kubadilisha kabisa maisha yetu kwa kujivika hii roho ya furaha ambayo ni roho wa Mungu mwenyewe. Kuagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua. Kwa tukiangalia haya maandiko kwa haraka haraka tunaweza kuona sifa za mtu asiyekuwa na furaha, kwamba ni mtu anayelia, ni mtu wa vilio, ni mtu wa manung'uniko, mtu wa malalamiko, mtu wa ambaye anafananishwa kujivika, yuko katika hali ya maombolezo, amejivika magunia, amejivika mavazi meusi, mtu ambaye yuko chini, kwamba maisha na vile vitu ambavyo anapitia basi vimemweka katika hali ya vilio, katika hali ya msiba, katika hali ya kuomboleza na kuvaa mavazi meusi. Ijapokuwa kimwili tunaweza kumuona anatembea, yuko barabarani, au wewe mwenyewe unaona uko sawa, unatembea, uko barabarani, unaenda kazini, zile routines za maisha ya kila siku unazifanya, lakini kiuhalisia in the spiritual realm, katika ulimwengu wa roho, unatembea katika msiba, maisha yamekuweka katika msiba, katika kilio. Umevaa magunia, umevaa mavazi meusi ya kuomboleza, una roho nzito una msongo ndani yako, depression. Hivi vyote vinaonesha, ukiangalia hii Isaya 61 unaona hii sura ya mtu ambaye amekosa furaha, mtu ambaye anatembea katika giza, katika huzuni kubwa. Yamkini umepoteza mpendwa wako. It's hard, ni ngumu sana. Yamkini huna kazi, Yamkini ni hiyo ahadi umeisubiri kwa muda mrefu kutoka kwa Bwana kwamba Mungu akupatie mtoto yamkini, ama akupatie ndoa na bado hujapata. Kwa hiyo ile kusubiri kwa muda mrefu kumeuvunja moyo wako, kumekukosesha raha, kumekukosesha amani. Kwa hiyo ni kama maisha nguvu za adui, kwa sababu maisha yetu maandiko yanasema vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni vita vya kiroho, katika ulimwengu wa roho, dhidi ya pepo wabaya, dhidi ya falme, mamlaka za giza, wakuu wa giza, wakuu wa anga, powers and principalities. Kwa hiyo kutokana na hayo ambayo umepitia, basi nguvu na mamlaka za giza zimefanikiwa kuyashusha maisha yako. Kwa hiyo unatembea katika hii state ya maombolezo, ya msiba, ya roho nzito, depression. Yaani wewe kwako kitu ile kwamba unacheka ile katika roho ile kwamba unasifu, una moyo wa shukurani, ni vitu ambavyo vimeondoka, haviko tena na wewe. Lakini Isaya 61 leo Mungu anasema na sisi, na haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta. Mungu alimtia Yesu Kristo mafuta, amewatia watumishi wake mafuta, kwa sababu Yesu Kristo kama alivyotumwa na Baba yake ametutuma na sisi manabii, mitume, watumishi, walimu, wachungaji wa kizazi hiki, ili kwamba kuhubiri Injili ya Kristo, kuhubiri habari njema kwa wanyenyekevu ambao wako tayari kusikia neno la Bwana na kuliishi.
Mtakatifu anataka kusisitiza kitu hapa kwamba ndiyo ametoa karama ya furaha, analeta habari njema, lakini hii ni kwa wale tu ambao wana utayari wa kupokea, utayari wa kusikia. Ndio maana anasema ni wahubiri wanyenyekevu, wanyenyekevu wenye mioyo ya unyenyekevu ambayo iko tayari kusikia. Na hata hii furaha ambayo anataka tupokee wiki hii, anataka tuishi wiki hii, ni kwa ajili ya wale tu wenye moyo wa unyenyekevu, mioyo kama ya watoto wadogo, ya kuweza kulisikia neno na kulipokea kwa furaha na kuwa tayari kuliishi na kuliweka kwenye matendo. Kwamba haijalishi maisha yamenikandamiza kiasi gani, adui amenisukuma kiasi gani nianguke, lakini kwa kuwa neno la Bwana limekuja, ninalipokea na nitafanya vile ambavyo ninapaswa kufanya ili niweze kuliishi neno na kudhihirisha na kuliruhusu neno lizalishe kile ambacho linataka kuzalisha kwenye maisha yangu kwa msimu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu hii Yesu Kristo anazungumza na wewe kwamba ametumwa na mimi nimetumwa kuwaagiza hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Kwamba sasa badala ya majivu hapo chini ambapo umekaa, ninakuletea taji ya maua. Uvae sasa taji ya maua. You know, taji ya maua is ni unavikwa uzuri wako tena. Unavikwa uzuri wako tena. Yaani badala yale majivu pale chini kwenye majivu ulipokuwa umekaa, sasa unavikwa taji ya maua. Upokee taji ya maua katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanaendelea kusema kwamba mafuta ya furaha, upokee mafuta ya furaha, unapakwa mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Sasa uache kuomboleza kutoka kwenye msiba wako. Ni kweli, lakini ni kweli umepitia mambo magumu. Ni kweli umepoteza mpendwa wako. Ni kweli haujapokea hicho ambacho unakisubiri kutoka kwa Bwana. Lakini utaendelea kukaa kwenye maombolezo, kulia mpaka lini? Ni muda umefika uamke sasa. Ukubali mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya furaha. Ya, jivike sasa vazi la furaha. Inuka, furahi, ushangilie, umtukuze Bwana. Kubali, kubali haya mafuta ya furaha yatiririke kutoka kichwani mpaka miguuni. Yes, pokea mafuta ya furaha. Pokea mafuta ya furaha yakavunje vunje, yakavunje vunje kabisa na kufisha hiyo roho ya huzuni, masikitiko ambayo umebeba kwa muda mrefu, maombolezo ambayo umebeba kwa muda mrefu. Na Kristo Yesu anaendelea kusema kwamba sasa hawa watu ambao wanaomboleza wapewe vazi la sifa badala ya roho nzito. Upewe vazi la sifa badala ya roho nzito. Mtu mwenye roho nzito ni mtu ambaye hawezi kusifu, ni mtu ambaye hana furaha, yaani ni kana kwamba hana sababu kabisa iwayo yote ya kufurahi. Na hizi roho nzito, depression, sonona, anxiety, ndo hizo zinapelekea kwamba kunakuwa na shida hata za pressure, roho nzito, roho nzito. Yaani hiyo sasa ni roho nzito, ilianze roho nzito, Ikaendelea, ikaendelea mpaka ikadevelop, ikawa ugonjwa, ikawa changamoto, yaani sasa kiasi kwamba adui akatengeneza kongwa. Lakini hii nina habari njema kwa ajili yako kwamba Yesu Kristo anatuvika leo vazi la sifa, vazi la sifa. Sifa ni vazi, vazi la sifa badala ya roho nzito. Kwa hiyo tukubali sasa, kubali, vua hilo vazi la roho nzito, ukubali vazi la sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukawa unasema, well, mimi sina sababu ya kufurahi, ninasubiri mpaka hapo Bwana atakapofanya, atakaponipa yule mtoto, atakaponipa ile ndoa, atakaponipa kazi, atakaponiponya, atakaponifungua kutoka katika hivi vifungo ambavyo nimevitumikia kwa muda mrefu. Mpaka hapo Bwana atakapofanya hili, atakapofanya lile. Wewe unajua unamwamini Mungu kwa jambo gani? Unajua umemsubiri Mungu kwa jambo gani? Lakini sikia nikwambie, Mungu anakusubiri wewe. Hiyo hali ulionayo ya maombolezo, ya msiba, roho nzito na huzuni, sonona, hiyo hali ulionayo haikuruhusu kupokea kutoka kwa Bwana. Tuangalie maandiko kutoka Isaya 12 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Huo wokovu unaousubiri, ndoa unayoisubiri, kazi unayoisubiri, mtoto unayemsubiri, uponyaji unaousubiri, uhuru unaousubiri, funguo wake, siri ya kuteka kwenye hicho kisima ni furaha, ni furaha, ni furaha ya Kristo. Kwa hiyo ukubali leo kupokea furaha ya Kristo ili uweze kuteka katika kisima cha wokovu. Chochote ambacho unamwamini na kumngoja Bwana kitakachokuwezesha kuteka huo mbaraka, kupokea hiyo ahadi, ni furaha ya Kristo. Na ndio maana maandiko yanasema, na tulijadili kwenye ile somo lililopita, furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Hiyo furaha ndio itakuwa nguvu ya kuteka, nguvu ya kupokea hivyo vyote ambavyo unasubiri kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi hili ndilo neno la Kristo, litusaidie, lituimarishe, lituangazie njia zetu. Ninakupa hii challenge. Let this be a challenge to us this week, kutembea katika furaha ya Bwana. Ni furaha ambayo haitategemea vitu vya nje vinavyoonekana, lakini ni furaha inayotegemea Mungu anasema nini katika neno lake, kwamba unapita kwenye maji mengi, kwenye moto, neno la Mungu linasema hautagharikishwa, hautateketea. Unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, neno la Mungu linasema nitakuwa pamoja na wewe hata utimilifu wa nyakati, kwamba umepungukiwa na mahitaji yako hayo yote, lakini neno la Mungu linasema mimi ni mchungaji wako, sitakupungukia. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hiki ndicho chanzo cha furaha ya kweli, kwamba ahadi ya Mungu inasemaje? Ukijitia nguvu na tumaini kwamba Mungu si mwanadamu akasema uongo. Kile ambacho amekisema atakitimiliza, na furaha ndio itakusaidia kupokea hizo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Ikiamini ya kwamba tutatembea katika furaha na tutauona mkono wa Bwana wiki hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa neno lako umesema na sisi siku hii ya leo, Jumatatu hii. Likawe nguvu, likawe taa katika njia zetu. Yes, wiki nzima hii, hata mwezi wote, hata mwaka wote na maisha yetu yote. Nami e Bwana, sawasawa na neno lako, ninaachilia mafuta ya furaha, mafuta ya furaha yakashinde maombolezo, roho zote za kuomboleza, yakashinde roho zote za huzuni nzito, yakashinde kila giza kwenye maisha yetu. Mafuta ya furaha yakavunje nira na vifungo ambavyo vimetufunga katika jina la Yesu Kristo. Oh, Roho Mtakatifu, chemchemi ya uzima, chemchemi ya furaha, ukabubujike sasa ndani ya watoto wako, kila mmoja mmoja wetu ukabubujike, e Bwana, na furaha yako ikapate kuwa dhahiri kwetu, na sisi tukaweze kuteka katika visima ya wokovu. Sifa na heshima na utukufu na shukurani na kurudishia wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 So kama hauja subscribe kwa channel ya Becoming, tafadhali subscribe, kwa sababu hapa vyote ambavyo tunafanya ili tufanane, yes, na kufikia tufanane na Kristo, kufikia utimilifu wa Kristo. Subscribe, like, lakini pia share ili uweze kuhubiri hii habari njema pamoja na mimi, lakini kufikisha neno hili la uponyaji kwa wapendwa wetu na kwa kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Bye.